Nipo ndani humu. Ah? Kumbe hapa ndo studio. Kwa hiyo vile ninavyosomaga somaga nini Azam pale. One shot, one shot ndo humu. Ah! Bwana we jamaa, ukiwa unapitaga pitaga pale mwanangu na mabegi begi yako. Ah, basi mimi najuaga. Najuaga una bonge la ofisi. Ah, ise Bongo Movie mna shida sana Bongo Movie. Kwa hapa changamoto nini? Ah! Ta. Ah, na barubu ipo sawa. Mnashuti leo? Sawa. Wape, watumie. We wape hiyo bajeti, kama kuna wasanii kwa watumia nauli watumie. Ili swali linaisha leo, mnashuti. Mnashuti. Ah, ila kaka sijategemea bwana. Ah, Bongo Movie waongo sana. Sawa, kama dakika 2 tunamaliza hapa, afu mimi nitakucheki. Tuma namba hii. Ah. Jamaa bwana huyu. Huyu akipita pale unaweza kusema waigizaji ndio hawa. Hamna lolote. Ah, Bongo Movie waongo jamani. Nenda studio kwangu pale, nenda ofisini, ofisi yenyewe hii. Haya. Sasa huyu anasema taa, mbona dakika tu? Ah. Jamani. Anasema taa yake rafiki yangu. Paja katika hapa pako sawa. Sasa unasema unazungumzia vitu vibovu wakati haujajaribu kwa chochote. Waya si mzima huu jamani kabisa. Waya mzima huu bwana. Bongo Movie na naona pale. Basi ndo atajua hapa shida. Nimefunga vizuri na shida. Uvivu tu wa kufikiri basi. Basi tu kwa sababu tunajuana, lakini hii kwa kumpiga hela. Kwanza nje kutumia kwa hela.
Alela. Alela, lela, lela. Ah. Nizime. Bati likapata moto kawa shida. Ala la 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 la. Talile. Hapo sasa. Hii itakuwa
No, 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 no.
kwenye maungio hapa nimezima nimewasha. Hapa.
No, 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 no.
Halo. Umetuma bajeti? Hamwezi mkashuti leo. Hamwezi mkashuti tu. Au katika hiyo bajeti ongezeni na bajeti ya vibatari. Ndio mimi. Hivyo vyeti vya ukweli. Hivyo vyeti vya ukweli kabisa ni mimi.
No, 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 no.
Havijaongopa hivyo, havijaongopa. Mimi by professional kabisa. Na degree. Mimi na degree. Mimi mbona electronic kitambo sana VETA. Nimesoma hii VETA Dar es Salaam hii, VETA Tabora hiyo. Kote kote. Ndio. Vitu vyangu hivyo. Yaani kama unashughulika na umeme mkubwa mimi ndo vitu vyangu. Yaani mimi mambo ya umeme mkubwa ndo vitu vyangu hivyo. Mimi si ndo nimesomea sasa, kumbe nimesomea kwa sababu ya nini? La hivyo vyeti vya kwangu vya ukweli kabisa hivyo. Kwa sababu bila hivyo na mimi nimechukulia mbali sana. Sio hapo. Yenyewe ndio umesema jihusisha na umeme mkubwa eh? Hapana. Yaani kama umeme mdogo tu unanitesa namna hii. Huo mkubwa mimi nakufa. Alafu hivyo vyeti sio vyangu, nimeforge hivyo. Sio jina langu hilo. Nitakufa mimi.
Oa fundi.
Shwari. Vipi mzee?
Mbona umelala mwanangu?
Nimepumzika. Hizi kazi zinachosha bwana.
Sasa mbona umelala ndugu yangu, nyazi kwa nje, ndio tayari kishapona.
Hii ya kwako kumbe uletee?
Mimi nimekuletea jana, nimekwambia zake kiki moto haupandi kupiga kiki, alafu nimekwambia mimi leo na safari ndugu yangu.
Ah. Kwa hiyo inakuwa ukipiga kiki moto?
Moto haupandi, wewe kupiga kiki moto haupandi. Umeona bwana?
Ndio. Hapa inaonekana kabisa hapa. Ah, nimeelewa.
Rekebishie bwana.
Ah. Kweli. Kweli.
No, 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 no.
Hamna kitu. Kweli hamna kitu. Em jaribu kule piga kiki.
Fundi. Oya. Fundi.
Vipi?
Oya. Kaka. Baba. Oya, vipi?
Ala.
Eh?
Vipi? Uwezo kumuuzia mtu hilo.
Kaka, hebu acha ubishi. Hii hapa mimi nauza. Sababu mimi nimefunga kwenye gari hili nzima, sio kwamba bovu, niko kibovu ndio siwezi kusingeza kuuza.
Uona paga wanakava mchina hilo. Mchina hili limekufa hilo. Uwezo ukauza kwa hela hiyo hata kidogo.
Hii sio mchina, nisikize. Haya matoleo ya sasa hivi ujue. Mimi si ndio ninachokueleza. Hii ni mimi nimefunga kwenye gari ujue. Sawa bwana. Ndio nauza zima, sema hapa moto tu ndio umepungua.
Changamoto yako ndio hiyo, tunabishana mimi na wewe. Mimi fundi by professional. Nina degree. Mimi electronic kitambo sana, nazielewa hivi vitu kuliko wewe unavyovielewa. Akili.
Sasa wewe sio kuangalia unajua kama bovu. Hili ni zima.
Bovu hili.
Ndugu yangu.
Wewe sasa tunapoelekea kubishana, dakika ya mwisho utakuja kugombana, wakati hivyo vitu mimi experience navyo ninayo kubwa tu.
Hata
Mimi tiani sipendi.
unataka kufanyaje sasa?
Atulia. Wewe si unatakiwa ufundishwe ukiwa na vitendo? Ndio mnatakiwa mfundishwe hivyo. Subiri. Mimi ujue kukaa kubishana bishana vitu ambavyo vinaeleweka, mimi siwezi hata kidogo. Manake hapa tutakaa dakika mwisho utasema oh, labda huyu jamaa anataka ganji, sijui nini. Mimi nataka nikuelekeze vitu ili usije ukagombana na watu. Meme.
Nisikize basi blaza. Hili ni zima ila moto umepungua, mimi nimelitoa kwenye gari ujue. Ndio naliuza. Sio kwamba hili bovu.
Hamna kitu sasa tunabishana kitu gani? Utakuja kupigwa. Utakuja kupigwa.
Blaza, hii mimi naitumia kwenye gari.
Yaani wewe rafiki yangu wewe ukiambiwa kitu utaki kubishana na mimi. Mimi ni electronic kitambo sana, naelewa hivi vitu.
Oh.
Sababu wewe utakaa hapa tutabishana, alafu vitu vya kubishana hakuna kwa sababu
Vipi? Tunauza tu.
hii sio mchina.
Umeona? Eh, sio mchina. Tunauza. Ah, poa, toa nyaya zako tafuta mteja.
Hizi unazivua tu.
Ah, wewe si ndio fundi Titonic? Vua nyaya tukatafuta mteja. Wewe si ndio fundi? Kwani kazifunga nani hapa? Vua tukauze.
Hii standard hii.
Eh.
Wewe panga.
Oya.
Ni mashine bado tu.
Ah. Hii mashine na tayari, sema hii tester hii ndo mbovu hii.
Unasemaje?
Mashine hii tayari. Hii mashine tayari, sema moto hapa unafika. Hii tester hii mbovu kwa sababu nikipima moto hapa siuoni ukiwa unafika. Kenya hapa mashine moto upo.
Nini wewe?
Hii mashine tayari moto hapa unafika. Ila hii tester hii nikipima hapa moto hapa ufiki. Hii tester itakuwa mbovu.
Wewe unachokiongea unakisikia?
Eh.
Unachokiongea unasikia?
Ndio.
Ushawahi kuona testa mbovu? Hii testa kwa Kiswahili kijaribio, kijaribio, kijaribishi, jaribu.
Umeona?
Ah, moto uko wapi hapa?
Moto haufiki. Huko moto upo.
Moto hakuna huku. Ingekuwa moto upo lazima ingekuonyesha hapa.
Nanga.
Ah, umeme uko wapi hapa?
Umeona hapa? Hapa moto haufiki hapa.
Sio moto haufiki, hii testa ina maana hapa hamna umeme.
Umeme hapa upo, mimi nishatengeneza meko kizima. Sema hapa ndo umeme haufiki Nanga. Achaka ubishi usiokuwa na maana. Hapa.
Tunabishana.
Hatubishani, tunaelekezana.
Kuona nielekeza mimi kuhusu vitu vya umeme.
Mimi si ndo nimetengeneza.
Wewe unanielekeza mimi vitu vya umeme. Mimi nina degree.
Nanga zako ubishi mbele. Hiyo ni mbovu.
No, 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 no.
Nanga. Oya. Vipi?
Testa mbovu.
Testa mbovu eh?
Testa mbovu.
Zima yake.
Moto upo.
Oya, chukua peke ndani. Nanga. Vipi?
Testa mbovu hiyo.
Nanga.
Hiyo testa kubadilisha. We mchokozi sana eh. Hapana, hapana. Unajua nikiwa kazini alafu nikawa naongea na wewe kuna jinsi ninavyoenjoy. Unajua wewe uko kama malaika. Malaika mtoa kheri. Yaani mara nyingi nikiongeaga na wewe huwaga wateja wakauki. Na ndio maana nikiwa kazini mimi napenda sana kuzungumza na wewe. Wewe bwana una sauti nzuri sana. Nina kazi basi, kusema labda eti unanitia uvivu? Hakuna lolote. Yaani wewe ndo malikia wangu. Hakuna mtu ambaye na enjoy kuongea naye kama wewe. Ndio. Ndio. Mshenzi. Haina shida. Usikate simu. Sasa kwa nini ukate simu wakati mimi naongea na wewe? Huwezi ukakata simu kwa mfumo huo. Mimi mwenyewe ndo naongea nawe nakwambia unikeri, sasa unasema nakukera vipi? Haiwezekani vitu kama hivyo. Wewe ndo mtu unanipa faraja sana. Unajua kuna vitu
No, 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 no.
Nini? Sio unasikia kelele, unasikia kelele vipi? Wewe unaona kabisa mtu yuko kazini, unakaa una kazi ya kupiga piga simu, unapiga simu manake nini sasa? Niko kazini unapiga simu ya nini? Wewe unamsubiria mtu yuko nyumbani, rafiki yangu unapiga piga simu tu muda wote. Hatuonani? Hatuonani? Nisubirie nirudi nyumbani. Wewe hujui kabisa mtu anakutana na majukumu gani? Hujui mimi nafanya kitu gani? Wow. Sijapenda na usipige simu nikiwa kazini. Wewe panga.
Oya.
Unajua nyinyi mna bahati sana siku hizi. Siku hizi mna bahati sana. Hata ufanyaji kazi wenu sio mgumu. Unajua sisi tuliosoma VETA kitambo, haya mambo ya electronic haya, kuna vitu tumepitia.
Kama
Unajua nimepitia vitu vingi sana.
moja hapo.
Umeona ile nani VETA ya Tabora? Ile VETA ya Tabora walishindanaga na watu wa Mbeya. Ambao tukapata wanafunzi watano ambao tukawapeleka Dodoma kusimamia jengo la Ikulu lile. Na mimi ndo nilikuwa kama engineer kwenye mambo haya.
Kwa hiyo wewe ndo upande wa Mbeya au upande wa
Mimi nimetoka hapa hivi unajua mimi hapa nilikuwa tatu bora.
wewe bwana Tabora?
Hii VETA hapa. Mimi nimesoma pale na mimi ndo nilikuwa tatu bora. Yaani ukizungumzia wanafunzi electronic wako vizuri ni mimi nimo. Na mimi ndo nilokuwa engineer mkuu.
Nanga. Mbona lia? Bwana Nanga.
Piga kazi, piga kazi.
Umefiwa?
Piga kazi, piga kazi.
Tatu bora.
Piga kazi. Panganga, piga kazi. Piga kazi.
Malizia sasa.
Ai.
Nanga.
Piga kazi.
Tatu bora nifanyaje?
Maanake nilikuwa na vijimambo mambo pale ofisini. Nikasema hapa Mama Saidi aliniambia kuna ujumbe wangu. Nimemaliza basi vijimambo nikasema nipite hapa nikuone.
Ndio, kuna mida nimepita pale. Nikaacha ujumbe. Sasa basi fundi. Kwanza kabla ya yote, na kijana wangu hapa amemaliza form 4. Sasa yuko nyumbani anashangaa shangaa. Ila katika kumchunguza nimemwona anapenda sana mambo ya umeme.
Ah? Mambo ya elektroniki kitambo sana. Ai.
Sasa mimi nimeangalia hapa mtaani nikasema wewe uko vizuri, utamfaa mwanangu, utamsaidia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ndio.
Kweli, na hilo swala mimi siwezi kushindwa. Mimi hilo swala siwezi kushindwa kwa sababu unalifahamu lile jengo la PPF Tower? Lile refu lile.
Ndio.
Liko posta pale. Lile mimi nimefanya wiring pale na nimeongoza vijana zaidi ya 62 wote kuhakikisha kwamba waya hii inaenda hivi, waya hii inaenda hivi, vijana 62.
Kweli?
Mimi ndo nimeongoza pale.
We.
Ai. Mimi ndo nimefanya ile jengo mpaka sasa hivi mataa mwilu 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 mwilu, kwa hiyo siwezi kushindwa na kijana wako.
Bwana. Kumbe utamsaidia mwanangu. We utanifaa wewe, utamsaidia mwanangu.
No.
Ila mtoto wangu muone kama kijana wako, muangalie sana.
Imeisha hilo.
Alafu mwanangu anaga mambo. Yaani yuko vizuri, katulia.
Ila sasa kwa sababu ni watu tunaofahamiana, tunaonana, majirani, bwana, siwezi kufanya kama ninavyowafanyia watu.
Ndio,
Mimi ningesema kwa kijana wako, kwa sababu kijana wako ni kijana wangu, tufanye tu 150,000. 150,000, mimi nitamfundisha kuhakikisha kabisa anakuwa mwamba.
Sawa. Hilo hamna shida. Hilo limepita.
Hivyo vitu ni vitu ambavyo simple, visije kuwa vigumu.
Hamna shida, subiri babake atakaporudi jioni, nitazungumza naye alafu mimi nitakucheki wewe.
Haina shida, haina shida.
Atakaponiachia mzigo nitakuja nao.
Basi sawa, haina shida, wewe utaongea tu na mzee.
Sema angalia fundi hapo kuna waya huo, kuna shoti hapo imekata.
Oh, yani ndio unasema vitu vya kawaida.
Hapo hapo. We, mimi naogopa.
Vitu vya kawaida. Ndio inavyokuaga siku zote. Unajua usipokuwa mjuzi wa hivi vitu utakuwa unaogopa kila waya unaouona.
Mimi naogopa mwenzangu.
Watu wengi wanajua kila waya unaotoka kwenye umeme una umeme.
Mwenzangu mimi naogopa.
Haviko hivyo. Unajua, umeona sasa kama umeme kama huu, nikupe faida chache tu.
Ndio.
Huu umeme wake uko 0.005. Yani ili umeme huu labda uanze kuleta mazao yote lazima huu
Vipi tena fundi? Fundi? Vipi? Mimi si nilikwambia lakini fundi.
Huwa kubadilisha.
Si nilikwambia lakini fundi.
Naweza ukaua watu. Masaidi? Masaidi? Tayari. Chuma hiyo.
Chuma tayari.
Chuma tayari hiyo.
Hauna mambo sio mabaya.
Mambo muswano. Unajua hivi vitu hivi principles za mafundi wengi. Unapoenda kufanya kazi kwa watu muhimu, watu maalum, Lazima uhakikishe kazi yao inaenda barabara, hususan kwa nyinyi wake wa wanajeshi.
Ushalijua hilo.
Lazima uhakikishe kila jambo linaenda sawa.
Sasa
Kuna watu wa kugombana nao. Huyu bwana si ndio juzi kamvunja mtu mguu kisa kaandika Loja Boy.
so mchezo kile lakini fundi, una uhakika imepona?
Jambo linaisha. Hii iko sawa, kwani ilikuwa inawaka? Ndio inawaka sasa.
Nimeuliza.
Hii imewaka. Vitu vyangu vya elektroniki kitambo sana, vitu vyangu. Unajua sisi hatufanyi vitu kwa kubahatisha. Mafundi wengi waongo, mimi nacheza na hapa. Na Google.
Sasa
Sitengenezi tu kulashia lashia, janja janja na Google. Kwa lazima unacheza na mtandao.
sasa sikiliza fundi, mambo yasiwe mengi, maana huyu bwana mkubwa huyu kuna maagizo fulani hivi aliniachia. Kama kuna mtu ataweza kusolve redio yake kweli ipone, basi ana saa yake moja hiyo
Sawa. Lete. Hiyo imeisha hiyo. Lete. Ai, mimi pale VETA ndio mwanafunzi bora. Walikujaga wa China miezi walileta kozi ya kutengeneza saa. Mimi nimechukua namba 1. Ai, mi VETA kitambo mimi pale. Lete. Lete, nani niko najiandaa hapa niondoke, kumbe lete.
anakuletea sasa hivi.
Lete ile swala mimi nimalizane nalo. Unapofanya vitu vya wanajeshi bana, una uaminifu kanaongezeka. Lete. Wai, lete. Lete, lete Masaidi.
Sasa hii hapa saa yenyewe.
Ndio. Hapa doi. Hii imeisha. Hii imeisha bila kupoteza muda, imeisha. Unajua vitu vidogo kama hivi hautaki upoteze muda sana. Hivi unatakiwa uende navyo chap chap. Wale watu wakubwa wale unaweza kashangaa kesho na kesho kutwa unaitwa zako kambini, unaenda. Sasa wewe nisikilizie hapa kwanza dakika 0 mimi namalizana nayo hii.
Basi sawa, ngoja kwa niendelee na shughuli zangu.
Haina shida. Hii dakika 0 tu namalizana nayo. Si unaona? Unaona sasa? Kumbe issue betri. Hii betri imekata. Akisema betri unaweza ukashangaa upati. Mambo ya Cuba. Hii unaipiga nani tu connected moja kwa moja na umeme. Hii inakaa na umeme. Hii inakaa na umeme. Connect tu hapa huku. Hapa. Hii moja ikae hapa. Hii moja sasa inatakiwa ikae hapa. Tunaweka vizuri hapa. Inakuwa chaji yake.
Fundi vipi? Vipi fundi? Fundi vipi?
Eti. Hii I hivi hizi kale yako haziuzwi hizi?
Nimekwambia kaitoa Cuba hiyo redio jamani, mbona hujanielewa fundi?
Yaani mimi nimeuliza kama inaweza kupatikana kale yako.
Angalia sasa umeletea balaa fundi jamani, na mimi nitasema nilipochafua bure. Nishachoka mimi.
Yaani nakwambia, yaani kila siku ulipi umeme. Kwa taarifa yako, leo tumemwita fundi aje ukatie umeme.
Una friji, una hita kuchemshia maji, una pasi, vyote vyako, lakini mgumu wa kutoa hela ya umeme. Sasa fundi anakuja, yupo njiani.
Yaani hiyo hapo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya kabisa, kwa sababu friji langu sijui pasi sijui feni haliwahusu hata kidogo. Kama kweli jamani mnaona labda sio labda ni kitu kidogo, kanunueni basi na nyinyi wenyewe. Yaani vitu vidogo maskini vinawatoa roho, vinawatoa roho maskini ya Mungu wapi na wapi.
Sisi haitumi kuwa na wewe na vitu vingi, sawa? Kinachotuma sisi kutoa umeme peke yetu kila siku. Yaani wewe kazi yako tu ukifika huko TV, sijui friji, sijui feni.
Hela umeme anakulipia na?
Jamani wiki iliyoisha jamani mimi Jumanne nimwambia kiukweli gari yangu haikuwa kabisa vizuri. Ila haya jana na juzi kweli mimi sijatoa hela umeme. Nivumilieni ndani ya siku mbili tatu hapa kila kitu mimi upande wangu jamani mimi.
Wewe ni mtata kulipa umeme. Sasa tumemwita fundi aje akate huku.
Odi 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 odi.
Yaani kwa sababu gani watu gani bani anjia kuelewa hamna hata
Odi.
Karibu, karibu.
kidogo.
Aish. Weka weka weka. Pang'ang'a. Weka. Safi. Safi. Nilijua. Mimi nilijua tu. Si ndo hapa? Nilijua mtu pekee anayeongoza kutolipa umeme majumbani ni mwanaume. Mwanaume. Weka pang'ang'a. Shusha chini.
Ndio ashika kulipa umeme.
Kuweni basi jamani, basi na imani jamani. Jamani mimi siku mbili tatu hapa kila kitu mimi kitakaa sawa.
Mimi nipo kazini hapa nimelipwa hela, unaita mambo ya ajabu ajabu.
Panda panda.
Pang'ang'a. Iguse ukuta.
Oh. Kaka wewe
No, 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 no.
vitu vidogo vidogo tu tuendelee bebe.
We mtu wa kiume usipende mteremko. Wanawake wenzio wanalipa umeme hapa. We mtu wa kiume unataka mteremko. Panda panda kata, panda.
Hivi ni vitu vidogo basi ndugu yangu, hebu tujaribu basi kuvi. Umesikia kiongozi, hivi hapa ni vitu vidogo tu ndugu yangu. Hebu tuviweke sawa, kila kitu kitakaa sawa.
Wewe ungelipa. Yaani hivyo vitu vidogo unavyosema wewe, ungelipa kila kitu kingekuwa okay. Pang'ang'a.
Hebu kuweni basi na ubinadamu jamani. Jamani hivi kweli mambo haya jamani wanakata kweli?
Nakata umeme.
Fundi. Fundi. Nanga. Vipi? Nanga. Vipi? Vipi baba? Sawa.
Vipi ashasema huyo?
Ni mbishi kweli kusema. Yaani mpaka sasa hivi hajaongea lolote. Ila
Mimi nakwambiaje? Siongei, siongei hata mfanyaje, nipigeni niueni. Siongei chochote. Nataka nikwambie ole wako nikitoka hapa, ama zako ama zangu. Chochote na mwenyewe nitakifanya.
huu ndio ubishi wake na ndio ujeuri wake. Ila
Ataongea.
naamini atasema.
Hivi hamna njia nyingine ya kufanya kaongea huyo?
Njia nyingine na imani ataongea. Hii misumari ikipita kwenye mwili wake atasema tu.
Hiyo hapana. Hiyo unaweza ukamua kabisa. Mimi nataka aseme kabla hajafa.
Okay.
Kabla hajafa.
Oh. Sawa. Nimepata wazo. Huyu kwa sababu nimeshampiga sana hajasema. Nishambana sana hajasema. Tutumie njia ya umeme. Apigwe vyote za umeme na imani atasema.
Basi fanya hivi.
Ay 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 ay.
No, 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 no.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ah.
Huyu bwana ana jambo anatakiwa aliseme. Tushamtesa sana, tushampiga sana, lakini hajaongea chochote mpaka sasa. Kwa hiyo jukumu lako kuleta hapa ili huyu aongee.
Hey boy. Ongea. Ongea. Oya sema.
Ongea. Talk, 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 talk. Ongea. Kasema. Huyu kasema shida sikuongea tu. Kasema mimi hizi shughuli zangu. Hizi shughuli zangu mno. Unajua mimi taifa lilinipa mimi tuzo. Tuzo. Na ilivyonipa mimi tuzo nilipewa Mlimani City chuo kikuu. Nilipewa mimi tuzo ya umeme. UN wakasikia sifa zangu wakanichukua. Nimeenda kupigana vita Vietnam, nimeenda Urusi. Urusi unaenda kumpiga mtu shoti giant volt mpaka 57, 56. Hamna mtu humu. Oh no. Huyu hamna kilo. Nacheza 57, 56 na nusu. Yaani hata volti zake 4. Kajisaidia. Bwana mdogo sema. Naenda. Wanaweza kajua mimi mtu wa masiala masiala. Mimi kumbe mwenzie sio mtu wa masiala masiala hata kidogo. Mimi sio mtu wa masiala hata kidogo. Sina masiala oh, bwana mdogo oh. Sina masiala oh. Mimi sina masiala oh, oh, oh. Sina masiala oh. Sina masiala. Mimi sina masiala. Na seti. Sema. Fanya tukio la kigaidi hapa. We haya. We jua masiala tu. Kwa masiala sipende. Subiri uone. Oh. Namaliza hivyo. Sema. We haya. Hapa ndo mnakia umeme?
Mama wapo.
Shida kusema eh? Kasema. Sema. Sema. Sema.
Hebu fanya hiyo kazi kwanza sasa. Fanya kazi. Fundi. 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 Hivi kwa moto wako na mimi jinsi alivyo atasema kitu? Unajua sisi tupo kazini. Hii kibao kitakugeukia wewe. Huo moto na wewe ndio moto ambao ataweza kuzungumza huo.
Ndio nashangaa.
Sasa huo umeme wako unaona kwa dalili hiyo atasema kweli? Kwa dalili hizo kweli atasema.
Moto pale unafika pale? Hii imewashwa.
Wewe sina hata inawaka.
Kama robot. Yaani hapa sasa. Hawe mko siasa.
Wewe kibao kitakugeukia wewe.
Eh?
Kibao kitakugeukia wewe.
Kaka Jambazi. Hii umeme unafika kabisa. Lakini nashangaa ni huyu kitu gani kinachomfanya yeye au hamna.
Atoniki. Fundi. Vipi?
Kaka Jambazi. Huyu jamaa jeuri tu hawezi kusema. Pale umeme upo. Ila huyo hawezi kusema.
Hebu jitahidi basi kuwa makini, huo umeme ndugu yangu.
Yaani hapa shida.
Yaani lazima ukikunjue cha upande wa huku, yani kiweke kiwe kina, yani lazima hiyo globe hata yani huku hiyo inaonyesha vizuri.
Yaani shida iko hivi, lazima hapa tufungue inati ndio tutengeneze. Sasa hiki kisu umeona hiki kina nchi kubwa. Kwa kisu kama kitu kama kilichochongoka mbele hadi kiingia hapa tuweze kufungua. Hamna kitu kingine.
Sasa Pang'ang'a, hicho kisu unachokitaka wewe sisi hapa hatuna. Kwa hiyo kama hakuna hicho hicho, jaribu kuchokonyoa chokonyoa hapa, kikae vizuri, tuweke hiyo globe shehe wangu.
Uweze kuchokonoa, kuna nyaya ndani. Sasa hizi lazima zifunguliwe.
Shemeji. Mke wangu. Tafadhali.
Muda huu wa futari.
Hamna.
Nafahamu. Sawa. Sasa umeona hapa tunataka tufunge kwanza hii balbu. Sawa, maana tukisema tuanze kufuturu hali ya kuwa bado hapa nani huko hatujarekebisha, baadaye tutakuja kuingia na kiza hapa. Sawa mke wangu.
Basi sawa, hata maji basi hata kidogo.
Malizie tu hapa, kila kitu kitakaa sawa.
Asalamu alaikum jamii.
Wa alaikum salam.
Kidogo.
She.
Aya,
She. Lembo tafuta kitu basi hichi hapa tunaweza kwa tunaingia hapa.
Sasa sikiliza, hebu kuwa makini basi katika hilo hapo. Wewe jaribu kuchokonyoa. Sasa wewe kuwa makini, ndio maana nikakwambia jaribu kuchokonyoa kwa huku bwana.
shukrani.
Yaani tatizo liko ni ndani. Sasa hiki lazima nifungue inati hii
Angalia hapo nyuma bwana, acha mambo yako bwana.
She.
hapa kisu.
Hapo mambo ya kurekebisha eh?
Tunafanya ufundi kidogo hapa tafuta mwanga.
Si unajua kuna globe.
Sasa hiyo hatari. Hiyo hatari hiyo. Kisu. Hatari hiyo. Yaani hapo hakuna tatizo kubwa. Si kwa ajili ya kuweka nani tu balbu kwa ajili ya mwanga. Hakuna tatizo kubwa, shuka. Shuka ni
She wangu samani. Wewe unaweza kaenda kwa sababu hapa nilipo she wangu sina hata mia. Yaani sina chochote, usijali wewe unaweza kaenda tu she wangu.
Hiyo haina shida. Yaani swala la hela hapana. Sihitaji hela yoyote kwa sababu huu mwezi wa neema, mwezi wa baraka, tunaamua kujitolea. Mimi nimeamua kujitolea tu. Hapana, sitaki malipo.
Shehe wangu, samahani. Kwa nini fundi?
Electronic kitambo. Mimi nina degree. Mimi nina degree kabisa kabisa. Taifa linanijua, niko VETA.
Sasa utatumia kifaa gani hapa kutengenezea shehe wangu?
Haina shida. Haina shida kabisa. Ipo.
She wangu unatembea na testa?
Shemeji, dakika hizi mbili tunafuturu. Sasa umesikia shemeji? We andaa andaa. Andaa andaa kabisa hapo. Weka na sahani kabisa. Sahani zetu hapo tufuturu. Hapa si tunaweka balbu tu.
Shehe.
Hapa si ndo tayari hapa? Tunaweka balbu eh? Haina shida.
She.
Shehe.
Shehe. Shehe.
Shehe. Salama? We salama? Shehe.
Shehe.
Shehe. We salama? Shehe, salama? We salama?
Shehe wangu. Shehe wangu, vipi kuna usalama shehe wangu?
Shehe. Pole pole, taratibu pole.
Taratibu, taratibu.
Pole sana shehe. Salama? Shehe. Astaghfirullah shehe.
Shehe wangu. Kuna usalama kweli hapo?
Kaa basi upate futari shehe wangu.
Shehe wangu futari basi muda futari tufuturu.
Kaa kidogo upate futari.
Tufuturu chakula chapa tayari. Futari shehe wangu.
Shehe.
Tuendelee tu, nafikiri nimefunga basi. Tuendelee tu.
Pole.
Sasa samani bwana, huu hapo umeme tuliokaa hapa sisi hapa ni binadamu. Sina kwa
Hapana. Hapana, endeleeni. Endeleeni kuleni bata. Kuleni bata mpaka kukuachukie.
umesikia basi kama vipi? Tunaomba sisi tutoke ndugu yangu, hata tusimame kule au tukae tu sehemu nyingine yoyote, itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Yaani mpisha? Hapana, sehemu unaochagua mbona sahihi? Kaeni hapa, natakiwa niongeze marembo rembo pa wake wake ili mradi mpendeze. Mbona mmekaa mta?
Hamna, tumejaribu kuongea na mhudumu mpaka sasa hivi naona katuweka, maana tumeagiza mbuzi pamoja na vinywaji, kasema muda sio mrefu anakuja.
Anakuja, nilikuwa nataka niwaitie. Kula bia. Oh, ni bwege huyu yupo hapa kalala hapa. Kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe.
Fundi.
Mm.
Fundi.
Mm. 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 Mm.
Tulia, tulia.
Ulia nini wewe?
Mimi niko single kijana, njoo tu usijali. Rangi imekupendeza. Umependeza, karibu.
Kila unachokiona. Kila unachokiona mimi basi nafahamiana nacho. Na wewe usijali. Usijali kuhusu kama kula. Kula, yani kama unataka kula kula, umekutana na chakula chenyewe.
Kwa leo niagize nachokitaka.
Chochote. Sio unachokitaka, yani chochote unachoona kinafaa kulika kula. Na hata kama utataka mabouncer wa kukusimamia wakati unakula ita.
Eh?
Hela ipo. Hela ipo. Unajua mimi nafanya kazi gani?
Sijui.
Mimi ni mtu wa umeme, electronic kitambo.
Eh?
Hai. Na kama hapa nimetoka Chamwino.
Kwa leo nipo na donja.
Sasa nimetoka Chamwino, nimekutana na mama hivi.
Nini?
Nimekutana na mama hivi. Unapajua Chamwino?
Siamini na basi.
Chamwino sehemu ambayo hii nchi ili iende lazima maelekezo yatoke pale.
Kwa hiyo wewe umekutana na mama wa taifa.
Mimi. Mpaka kuna muda naambia mama
Jamani, basi.
bado hujasema. Mpaka kuna muda naambia mama nisogezee glasi ya maji, mama anasogezea glasi ya maji. Kuna muda alikuwa anaongea na simu sijui na nani Mwigulu sijui yule. Akanisogezea glasi ya maji nikanywa. Mimi nilikuwa kuna nani nilikuwa nafunga pale. Kuna circuit breaker alikuwa anasumbua, ndio nikawa nafunga funga pale.
Jamani baby. Mbele nipo na mtu mkubwa hapo.
Mno kwenye taifa hili.
Jamani.
Mimi nilikuwa na kama siku tatu pale. Nimekaa Chamwino pale kuanzia sitting room kwa mama, ofisini kwa mama hadi kupita ile mimi napajua.
Yaani wewe.
Karibuni.
Asante. Wema nini hiyo? Nini hiyo? Hiyo ngumu kumeza. Nini hiyo? Sijaagiza hiyo, sijaagiza. Sijaagiza mimi.
Kaagiza kaa pale pale.
Ah, oha. Ah, kuna wanaume wanajiweza. Wewe ndio unakula ngumu najua kalili.
Kaa pale pale.
Aha. Oha. Bwana mkubwa una moyo, unajua hili unajua.
Fanya starehe zako na mimi nafanya starehe zangu.
Haya, sawa. Ai, haina shida. Wewe wangu roho ya Mungu.
Wait.
Nataka uniambie ni mara ngapi nakwambia hapo nashindwa kabisa kunielewa. Hivi hicho kichwa chako kina kitu gani wewe? Kina maji humo? Kina nini? Wewe nishakwambia hapo pana shoti, usifanye chochote hapa, tunashindwa kabisa kunielewa. Yaani anachokiongea kinaingia huku alafu kinatokea upande wa pili. Una akili kweli timamu wewe?
Oh no!
Hicho kichwa chako hata sielewi si kina kitu gani. Na nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa, nimekuelewa.
Na ninaona kabisa wewe mwisho wa mwezi wa mshahara wako sijajua kama utachukua shilingi 1500 ama shilingi 2000. Haiwezi kufika hata shilingi 3000. Kwa sababu kila siku wewe juzi mteja umemchukulia maskini Mungu soda zake, sijui bia zake, umeenda umezimwaga. Nakwambia unashindwa kabisa kunielewa. Eti mikono unatetemeka hadi mikono yako.
Inaboa.
Una kitu gani wewe?
Oa, oa. Vipi bro?
Ah.
Watu wanapokaa faragha wanamaanisha wataki bugza. Sasa watu wamekaa wewe la, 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 una confuse vitu. Kuna vitu sisi tunakaa tunafikiria, tunajadili, tunapanga. Ujui mimi nani?
Samahani mheshimiwa. Ni mpuuzi huyu, yani kila siku nataka niongee kitu kimoja tu. Hapa hii sehemu namshamkataza, hii sehemu pana shoti, lakini anashindwa kabisa kunielewa. Nenda kaweke kule, sio hapa, sio kila siku hapa.
Oh no!
Atoka toka.
Taratibu. Unajua baby, sisi wengine tuko kama manabii. Ni lazima tuwepo ili maandiko yatimie. Ngoja nimalizane nao hao. Ai. Si? Umesema kuna shoti pale bwana mkubwa?
Pale pana shoti ndugu yangu.
Hiyo haina shida. Haina shida. Unajua tungefahamiana kidogo ingependeza zaidi. Ingependeza sana. Mimi naitwa Electronic Kitambo sana.
Samahani, usisogee huko kiongozi. Hapa nilipo naweza ndani ya siku mbili hapa lazima nimtafute fundi aje kurekebisha.
Ndo maana nikasema tukifahamiana kwa sababu tunakuwa tunaonana mara nyingi. Mimi ni mteja wa kudumu sana hapa mpo. Mpo Afrika mimi kabisa ni mteja. Nipo hadi kwenye group.
Ni kweli mimi ni mtu ambaye nakufahamu sana. Yaani na wateja zetu sisi ndio watu ambao wanatufanya sisi tunaishi vizuri. Bila wao sio sisi na bila sisi sio wao. Na ndio maana lazima tufanye vitu vizuri kwa sababu ya kwao.
Ndio sasa na yeye lazima achaji ili apate mawasiliano na wateja wake aendelee kuishi. Kwa hiyo sasa asipokuwa na mawasiliano unaweza ukashangaa siku nzima inakuwa.
Chamwino. Wachamwino. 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 Chamwino.
Baby. Baby. Sasa uko unaenda wapi? Baby, meneja hajalipa yule anaondokaje? Baby. We baby.
Pakali. Pananoga, pananoga, pananoga. Pakishua.
Yaani kiukweli mimi upande wangu nimepapenda. Yaani mazingira ni mazuri ya fresh kabisa. Kiukweli
Pakali.
Sehemu imetulia.
Hapa kila kitu kiende. Mambo ya dufu hakuna mtu yoyote anayetaka. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye sitaka dufu.
Sasa jamani, jambo ndo lishafika na sisi ndo wenye jambo. Kule kama mnavyojua kule kuna mambo ya madufu.
Kwao madufu haiwezekani.
Ehe. Ndio maana mimi nikasema bora tutafute ukumbi tugawane majukumu wanakamati. Tusipofanya hivyo basi hamna lolote litakalofanyika.
Kule si dufu. Na sisi tumekubaliana tutakaa kamati yetu, shughuli tunaifanyia hapa ukumbi tayari.
Umelipiwa?
Basi majukumu yagaiwe. Kila mtu abebe analiweza, jambo liishi.
Ehe. Mimi hapa nasimamia upande wa mapambo.
Sikupingi. Limeisha hiyo.
Mimi nitachukua jukumu la vinywaji kuanzia bia, soda mpaka maji.
Wewe. Witi. Witi. Witi utakuja kugombana na watu wewe. Wewe utakuja kugombana na watu wewe. Witi biashara kwa sababu unachagua vinywaji hapo hapo unatuletea kisukari hapa tutagombana.
Nanga.
Lakini mwenyewe si ndio uliosema?
Nanga, Nanga, sikia kwambie.
Eh.
Hapa kila mtu, sisi wote watu wazima. Sawa bwana. Na kila mtu kaamua kuongea kile ambacho anaweza kukitumikia. Kama bibi kasema vipande vya vinywaji, yeye ndo anajua kwamba yeye hilo jambo analiweza kuweza.
Analiweza wapi? Mimi nakujua unakunywa bia mbili.
Mwache Nanga, mwache kama atatuletea chai, togwa, ndio vinywaji wewe mwache.
Chai, dojwa.
Ni yeye, mwache.
Mimi niko bia mbili sinywi.
Utanyweka. Kwani wasiwasi wako kitu gani na wewe?
Tupo.
Haya, tuendelee na mambo mengine.
Basi okay. Okay, tuachane na hayo. Kwa sababu bibi hapa akasema masuala ya mapambo, dada pale naye akasema masuala ya vinywaji. Kwa sababu mimi kidogo nimewazidi wazidi nyinyi wenzangu kwenye kipato, mimi na imani kidogo nibebe katika jukumu la muhimu kabisa katika wote. Mimi nitazingatia katika masuala ya vyakula, yani udambu udambu, vitu kuwa ni vikuku, vibata nini, na masuala ya vyakula nataka watu wote.
Pang'ang'a. Pang'ang'a, sekta ngumu hiyo. Sekta ngumu hiyo. Wewe utafuta kugombana na watu eh? Watafuta kugombana na watu wewe.
Mimi Pang'ang'a, wewe Nanga.
Wewe usije ukatuletea vindizi chako hapa, kipande cha ndizi na kimshikaki chako cha 150 tutagombana. Chakula kiwe chakula kweli. Uwezi acha kamati.
Sasa shida yako ipo wapi? Mtu na maana kaamua kubeba jukumu lake analiweza, mbona kwa mkorofi?
Kula.
Mimi nitaonekana
Mimi sio wewe.
Ah.
nililewa siku hiyo.
Nanga, mimi sio wewe, mimi ni Pang'ang'a, wewe ni Nanga. Mimi nimesema mtakula na mtasaza, mtaondoka hapa kila mtu.
Sawa.
Mimi upande wangu mimi hivi kweli na mimi mwenyewe na haja kweli jamani kwanza kujitambulisha.
Msanii mkubwa wewe.
Itabidi useme ili kila mtu hapa ajue kuwa wewe utashika upande gani.
Mimi nadhani masuala upande wangu mimi nahisi kama mambo ya entertainment yote nitasimamia mimi. Sawa. Kufunga mziki na mazingira, kufunga funga kamera kamera isiyopungua kama 8 na kumleta director mkubwa kuitwa Vasco, hata Bebelu Nation atakuja kufanya show hapa. Safi.
Imeisha.
Nanga hilo bado haijaisha. Huyu kamaliza, lakini kila mmoja hapa kasema kile ambacho anaweza kutumikia. Ila ndugu yetu hatujakusikia useme neno, uongee jambo yani.
Tena nisimame hapa nianze kusema lele lele lele, kwa hiyo nyewe wote hamjui.
Sasa hapa wewe maana uko hapa ni maana
Wewe si unahusika kwenye chakula? Mama hapa si kwenye mapambo, uiti vinywaji.
mashallah. Sio dakta.
Msanii mkubwa kule si kwenye mziki, mambo ya kamera, au unataka nini tena?
Bado wewe ndugu yetu
Huo ukorofi. Hapa wote wana kamati. Kila mtu ajulikane kamati yake ipi. Kwa hiyo na maana umejitoa kwenye kamati au?
Mbona mimi tena nisimame hapa niseme?
Simama kamati yako, unasimama upande gani tukujue.
tujue nini unachangia kama mchango wako bwana Nanga.
Akamilishe muda sio mrefu. Kwa hiyo wewe umeme simamia.
Sawa. Wewe kwani mapambo tayari yashafika?
Mimi nipo tayari nakusubiria tu rekebishe ili nianze kupanga.
Wewe mziki?
Kila kitu hivi.
Basi mimi hapo tabidi nikate tu hapa umeme huyu apambe, akimaliza tu niurudishe, shughuli iendelee. Si ndio?
Yeah.
Hilo limeisha hilo. Na hapa sasa sijaja na chochote zaidi ya prize, lakini sawa. Hii imeisha. Hapa naua njia moja, nyingine kuja hivi. Hapa ndo tunafanya kama stage.
Yeah, nadhani itakuwa ni sehemu nzuri hapo watu
Stage unafanyia hapa. Mziki unafungia hapa.
kule huku kote sehemu nzuri nzuri sana.
Ah. Pang'ang'a. Pang'ang'a. Hapa si unachomoa tu hapa unaunga direct. Kwani ukika hivi vitu vyangu mimi.
Nani?
Nanga. Atoniki.
Wewe Nanga.
Una Nanga?
Oya.
Bwana. Nanga. Mama.
Jamani.
Oa.
Tuwasikilizeni wazazi jamani.
Oh.
Tuwafunde kwenye madufu tu.
Nini?
Shughuli malizike na dufu.
We.
Wazazi ni Mungu wa duniani jamani.
Oya.
Dufu tu. Shika ngazi. Shika ngazi. Hapa tayari. Basi. Shemeji. Shemeji. Tayari. Njoo. Uo. Kila kitu bulbul.
Naona.
Hapo kila kitu kiko sawa. Sasa hapo ni swala la sisi tena kuwahi majukumu mengine.
Basi subiri nikamwamshe mwenyewe maana alikuwa amepumzika.
Sawa, sawa, haina shida. Aya, wewe toa ngazi basi wewe na wewe. Pang'ang'a vipi unataka ulale hapo? Wewe vipi bwana? Wewe kazi chama.
Kule Pang'ang'a kuna mtu kucheza.
Simama nayo.
Alafu katini hapo panapita na njia sio ndio hiyo.
Twende action.
We toa ngazi hapo, unasubiria nini? Mtu kazi ushamaliza, unasubiria nini? Wewe bwana. Oh. Bwana mkubwa huyo. Ai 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 ai.
Vipi, tayari?
Ah, tayari kila kitu kiko sawa.
Sawa sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Uliwaambia? Oh no. Sasa mkuu, iko hivi. Kuna pesa nilikuwa naisubiria hapa ndani, kuna jamaa alisema ananitumia kwenye simu. Sasa changamoto ni kwamba amenipigia tena simu ananiambia mpaka jioni ndo ataituma hiyo pesa. Nikasema haina shida kwa sababu sisi wote ni wa mtaa mmoja. Nikaona tu akishaituma nitaitoa hiyo pesa nitakupitishia kijiweni kwako pale.
Wewe Dani. Dani na kuheshimu. Dani acha dharau. Dani acha dharau na majukumu ya watu. Dani hapa mimi nauza roho hapa. Umeme huu. Umeme huu.
Nanga. Nanga. Mimi naona kama ungewasikiliza tu kwa sababu jioni sio mbali. Sasa hivi tu.
Pang'ang'a, wewe unaelewa nini kuhusu umeme? Wewe unaelewa nini kuhusu umeme? Hapa inazungumza degree. Degree ndio inazungumza hapa, electronic kitambo. Dani acha dharau. Dani na kuheshimu. Dani acha dharau. Dani acha dharau na majukumu ya watu. Dani hapa mimi nauza roho hapa. Umeme huu. Umeme huu. Eh?
Ungewasikiliza tu kwa sababu jioni sio mbali.
Wewe pang'ang'a nyamaza wewe. Wewe unaelewa nini kuhusu umeme? Unaelewa nini kuhusu umeme? Mimi hapa nazungumza degree. Nazungumza degree VETA kitambo sana. Yaani hivi vitu vya umeme vinaua. Hapa ningekufa. Lete ngazi.
Kaka, sikiliza basi.
Lete ngazi. Pang'ang'a chukua ngazi.
Jioni nakuletea pesa yako ndugu yangu.
Wewe sio mwelewa. Yaani wewe ungetaka hivyo Dani tungeongea swala hili mapema. Wewe mtu aje ofisini kwako, afanye shughuli zake zote alafu aje kukwambia eti hela kesho, hela baadaye. Wewe unaita mambo ya ajabu. Pang'ang'a weka ngazi. Silete kabisa mambo hayo. Yaani kama hivyo, hela wewe umesema usiku. Hela si usiku. Nakata hapa.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Nakata, alafu wewe sasa ukipata hiyo hela utanigea na kuja kurudisha. Mbona simple kukata tu. Pang'ang'a shika ngazi. Hata mambo ya ajabu. Hivi vitu vya umeme, wewe huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Yaani mimi nimekaa hapa, nahangaika wewe, nanengeneka wewe, umeme umekaa sawa, wewe unakuja kusema baadaye usiku. Tuheshimiane. Cheza na mimi usicheze na hela zangu bwana wewe. Hapa ni swala dogo tu. Swala sikukata. Mimi nakata alafu wewe sasa ukishapata hiyo hela utanipitishia hapo dukani. Hata mambo ya ajabu hapa. Pasikukata tu.
Fundi.
Nanga.
Fundi. Vipi?
Okay.
Uliyataka.
Vipi?
Uliyataka.
Akishakutumia utanipitishia basi. Mpaka tuondoke basi. Ah. Hello. Ah. Kuna shoti. Haya, anakuja ofisini. Niko poa. Niko fiti.
Aha. Aya sasa, muda wa mahesabu. Mke wangu, katika haya maisha bila hesabati, bila hesabu, tunazikimbia tu lakini bila hesabu autoboy. Sasa hapa ndo tunapiga hesabu zetu. Tunaanza. Haya ni mauzo yangu mimi ya jana.
Ndio.
Haya hapa ni wewe leo. Ona. Unaona?
Nimeona ndio.
Hii shoti. Hii shoti mke wangu.
Kwa mimi kila siku mimi nitakupiga shoti. Basi sikiliza, siwe kesi. Mimi kwenye pesa zangu zile nitatoa 20,000 ili kusolve hiyo shoti.
Hiyo unapigwa 20,000, hiyo unapigwa kweli, nakwambia 20,000 hiyo unapigwa, kwa sababu hilo tatizo sio la 20,000.
Oh no!
Hili tatizo sio la 20,000, hili ni tatizo dogo sana.
Ngoja basi kwanza.
Wewe unakuwa una wasiwasi. Soma hapa. Soma bango.
Veta.
Umeona hii? Soma hii.
Electronic kitambo.
Bango linajieleza. Huyu alitaka kuwapiga. Ili tatizo sio la 20,000. Ili tatizo mimi professional mwenye degree ni elfu hizi. Chukua 5,000 niletee.
Subiri basi kwanza kiongozi.
Sababu hapo.
Ngoja basi kwanza. Kwani vipi?
Mimi sitaki kukupiga, mimi nataka nikusaidie unajua. Hivyo ni kapasta tu zinakuwa zinacheza. Viwaya fulani vidogodogo vikija kwenye terminal huku la beti lake ndio vinakuwa vinacheza hivi.
Oh no!
Na mimi vitu vyangu hivyo nina degree mimi. Ya pesa.
Sasa shoti sio humu.
Ndio maana hivyo vitu, ndio maana nikasemaje kama Mungu tu kaniambia ni kiwaya kidogo tu kile cha. Yaani tatizo lake dogo sana, dogo mno.
Kiongozi, ndugu. Vipi? Shoti sio humu. Mimi na mke wangu tumekaa hapa tunapiga hesabu, sio vyombo vya moto. Shoti kwenye biashara yetu.
Piga hesabu. Piga hesabu. Piga hesabu.
Ukisimama kamera ikiwa juu, piga hesabu.
Oh no! Piga hesabu. Piga hesabu.
Ukijifanya mjanja na kukomesha. Na kukomesha.
Kulikoni tena mume wangu? Kulikoni tena mwenzangu?
Safi, wewe bado hujaondoka?
Sijaondoka, kuna nini?
Kuna nini?
Unafunga vitu gani?
Wewe kwani ulisemaje? Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe za kwako unazitia maji. Wewe umesema chumba hiko ametoka kuibiwa jana. Jana ametoka katiwa dirisha. Si wewe ndio ulosema? Ah, juzi na hao wezi walianzia wapi?
Sasa huoni hatari hiyo?
Ai. Hatari ni hao wezi, sio mimi. Hatari ni hao wezi. Walianza chumba cha kwanza juzi. Jana chumba hicho. Unafikiri leo wapi? Si hapa. Hapa ni kujiseti kabisa.
Sasa hujui hiyo shoti hiyo.
Yaani wewe unajisahau kweli yani unasahau kama mumeo mimi professional yangu nini? Electronics kitambo sana. Vitu vya umeme vyote. Mimi umeme ukiniona unaniogopa. Umeme ukiniona mimi unaniogopa. Mimi naogopa shoti. Huu mwili wa kuogopa shoti.
Umeme huo.
Bwana wewe. Hapo hamna cha hatari. Hivi vitu vyangu mimi. Hivi vitu vyangu mimi electronic kitambo sana. Unajua hivi vitu vyangu hivi?
Sasa hicho chumba chenyewe kimoja, dirisha moja. Hewa tutaipata wapi?
Ewa tunapata kama kawaida, unafikiri basi naika miwaya yote dirishani. Timing. Na seti timing. Hii afu hapa unaona sasa. Hapa nitaka ningepiga zigzag.
Angalia tu usije ukafa wewe.
Hii inapiga kwa timing. Timing. Hii unaona? Hii inakuja na kubana hapa.
Unatafuta
Sifi mimi hapa nakufa mwizi. Yaani hapa wakufa ni mwizi. Nipiga hapa hapa simu. Inakuja nakuwa napenda msimu mmoja nikagusi. Hizi gusi za chini. Hapa nakufa mwizi. Hapa
Shoti hiyo.
nakwambiaje nyinyi hapa asubuhi mnaokota maiti kwa sababu haiwezekani itakuwa dharau na fedhea. Electronic kitambo kama mimi nikaibiwa kipumbavu. Unaona benki? Unaona benki? Benki kuna mapolisi, kuna wanajeshi, lakini bado tunahitajika watu kama sisi. Kwa sababu ya kwenda kufanya ulinzi, security. Sisi ndio tunafunga zile nini waya zile. Waya za kugari, security waya zile.
Angalia tusije ukafa hapo.
Vyangu siwezi kuogopa ogopa vitu kama hivi. Wewe vipi bwana? Wewe nenda huko na uwai.
Haya, kwa heri, mimi naenda kazi.
Unaenda huko unaleta mambo yako ya ajabu. Shike huko. Hapa inakuwa kwisha habari. Hapa mtu akinengeneka tu hapo. Kisikia ta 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 mnakuta maiti.
Kama hujaanza wewe.
Yaani katika vitu ambavyo umakini wake uko mkubwa ni fundi. Fundi umakini wake uko mkubwa sana. Sasa wewe uko chelewa kurudi, mimi nilale na njaa. Unajua kama stoki. Haya. Nenda huko kaanzisha stori zako. Haya.
Wewe Sizaye.
Ndio.
Mambo za muda.
Poa. Nzuri za siku.
Jamani umependeza Zai.
Muda mrefu kitambo.
Kia Mungu.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa nyuma, nyumba hii hapo nyumba inayofuata hapo ndo napokaa.
Una muda gani?
Hapa nimepanga na miezi kama mitatu ila kwetu bondeni kabisa hivi.
Ah.
Jamani una watu wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wawili.
Umechangamka, umewahi. Wewe unakalia wapi?
Naishi humu ndani.
Kuona kama ndani.
Naishi humu ndani.
Wewe Zai, umenona. Kwa hiyo so kwako au
Kwangu nimeolewa. Naishi na mume wangu humu ndani.
mashallah.
Ya Mungu wangu. Wewe vipi? Vipi?
Toa waya hizi.
Nilikwambia usiwe unajitia ujuzi kwa vitu vingine ambavyo huviwezi. Umeona sasa?
Hizi waya hizi zitoe. Kazi ya ulinzi tuachie sungusungu. Si tunawalipa. Tuachie sungusungu.
Nilikwambia ubishi wako zitakuwa wewe.
Sasa hizi. Sasa hizi.
Salama.
Jamani, sina wasalimia nyinyi.
Kwa tumekujibu salama ndugu yetu.
Vitu si vimekatazwa hivi? Vitu vyangu hivi. Wa Jamaika hawa eh? Mambo oh no! Ni vitu vyangu hivi. Mimi ninachopenda yani hao wanakuwa wakali. Sio kama wetu. Hii ya nani?
Chaji.
Eh?
Chaji imezima.
Weka, weka, weka.
Utatizo wa hilo simu. Yeye unashangaa na 70% au 80%. Lakini ukiangalia video 3 au 4 tutashangaa tu mara 0 mara pup kimekata kama hivyo.
Oh, ya kwako?
Betri. Hii mimi nachajiaga kwenye nani? Kwenye kobe.
Kobe?
Utaua simu hiyo.
Betri system charge imekufa. Kwa natumia betri kuchaji.
Oh, leta tukaipeleke dukani beti.
Chaji.
Upeleke dukani vipi wakati jambo hata halijaisha pale, unapeleka dukani vipi?
Sasa chaji imeisha na hiyo beti mbovu.
Ishe vipi? Ishe vipi? Soma. Soma. Vitu vyangu. Chochote kinachohusiana na umeme, vitu vyangu. Nyie si kwenu hapa. Kuna kebo.
Huyu hapa amekaa.
Wewe unakaa, wewe una kebo?
Nayo.
Lete kebo.
Kwa hiyo kutengeneza na.
Lete kebo.
Lakini hii swala
System charge ni hapa. Unataka kuniambia hili jumba lote linakosa nguvu kwa sababu ya hapa? Sio. Hizi ni terminal. Kuna terminal tu ndo zimekufa hapa. Sasa hii na sio kufa, zina sizi. Ndio maana unakuta kitu kina 60% kinazima. Sio kwa sababu gani? Hapana, kinakosa booster.
Wala hii hapa ishachomeka kabisa.
Eti. Eti. Hii swala mbona la kawaida sana. Umeona hii?
Wewe mwanangu wewe fresh yani apena pona vizuri tu.
Wewe tulia ulione picha. Yaani unataka shika. Unataka watu waende mbali. Eh? Mimi safari nimeianza mwenyewe hapa. Wewe unataka mimi naenda kumalizia wapi? Vita ni vita mura.
umejipanga baba.
Mimi vitu vyangu hivi electronic kitambo sana. Yaani mimi unaponiona mimi ndipo umeme unapokimbia. Yaani nilipo mimi umeme huwezi ukakaa, tatizo lolote la umeme haliwezi likakaa.
Kwa mpaka hizi simu nini unatengeneza fresh?
Umeme huu. Hai! Umeme hii inatakiwa tuunge direct. Oh no! Hii inatakiwa iungwe direct. Na kuunga kwake direct hauwezi tu, haiwezi ikawa hivyo tu.
Kwa hapo kiunga direct inawaka fresh.
Moja kwa moja. Wewe tulia, mimi nataka nimalizie. Hii mbona tunaangalia hapa? Nafikiri ili swala hii tunaangalia hapa. Kwa sababu mimi nilichopenda huyu alivyokuja juu. Sijui unaelewa?
Kule na yeye ishachomeka moja kwa moja kule.
Wapi? Sawa, sawa. Yaani usiogope chochote. Unaogopa nini?
Kwani umewasha kule?
Eh, kila
Washa, washa.
shawasha.
Washa. Yaani mimi sijawahi kiboko ya umeme. Kwisha habari. Haya, tusafishe macho sasa. Safishe macho. Hivi. Okay. Shakatazwa na serikali hivi.
Hii simu mbona kama haingizi chaji? Itakuwa system chaji mbovu hii. Mume wangu, hii simu system chaji mbovu hii. Hii simu haingizi chaji, system chaji mbovu.
Wewe kama umekichoka kitu sema nimechoka, hii simu sitaki, nitafutie nyingine. So unaanza kutoa maneno ya kejeli hapo. Wewe si mbovu hiyo.
Ni chaji mpya kabisa original hii. Hii simu yako itakuwa mbovu. Kila nikiweka kwenye chaji naona haingizi chaji, itakuwa mbovu. Chaji nzima.
No, nataka tuanze kubishana tu hapa, tugombane bure. Wewe kitu kama hutaki mtu unasema sitaki. Au una utaalamu gani wa kusema hii simu mbovu? Wewe hii simu unaona mimi nimenunua Kariakoo? Hii simu nimeagiza, simu imekuja na ndege hii. Wewe kichaji chako hiki sijui umechukua.
Hii simu hii ndio mbovu, chaji nzima, hii chaji nzima.
Wewe, hii simu standard, hii simu imepanda ndege, uwezo ukafananisha kabisa na kichaji chako. Ah. Sasa jamani chaji. Hii chaji yenyewe ndio itakuwa ipitishi moto hiki. Si unaona ilivyo hii? Hii haiwezi.
Umeona? Ubishi wako.
Chaji nzima hii. Hiyo simu hiyo ndo mbovu. Kanibadilishie simu chaji.
Simu mbovu. Itakuwa system charge kweli. Chaji nzima hiyo. Tabadilisha. Tatafuta fundi.
Sasa hapa tayari kila kitu kiko sawa.
Tayari.
Pale tayari naona kila kitu. Si ulikuwa unasema isome? Inasoma sasa pale. Pale ni wewe sasa unanunua tata, ukienda na ukibonyeza tu kule kwenye main switch. Mwake.
We.
Yani hizi kazi za vishoka lazima uende kama hivi. Unajua mimi sio kusema hapa vishoka, nikisema kishoka ina maana sina elimu. Mimi nimesoma, mimi nina degree. Mimi ni electronic VETA kitambo, haya mambo ya kwangu mimi. Mimi vitu vya umeme sema sipendi tu kuajiriwa serikalini. Sipendi kuajiriwa serikalini kwa sababu ukiajiriwa serikalini watu kama nyinyi nitashindwa kuwasaidia kwa wakati. Basi Masaidi, kwa hela yako mimi nadhani hapa twende bwana. Sisi ngoja twende. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya ya.
Fundi! Haya, fanyeni haraka kule. Hamna chochote kinachowaka.
Nini tena Masaidi?
Hakuna taa, hakuna chochote yani kinachowaka. Kwa kifupi tu naombeni bebeni twendeni.
Wewe Masaidi, au taa zako mbovu?
We baba we. Taa zangu zote nziba, hakuna kitu kibovu. Naombeni tu mrudi jamani. We baba we, mimi taa zangu nzima.
Wewe Pang'ang'a.
Kwa kifupi tu twendeni mkaone.
Masaidi. Hebu nisikilize. Sisi wengine vishoka hatufai kukimbizana kimbizana hivi mchana, atakuja kushtukiwa jamani. Twende kwa rudi.
Fanyeni basi tu.
Tangulia. Yaani hivi vitu unatakiwa twende chapu, twende chapu. Hivi vitu havitakiwi kufanyika mchana. Wenyewe unaona kabisa hizi kesi, hizi kesi. Eka. Eka. Hapa. Njoo. Kuelekezana.
Sasa umefanya nini fundi?
Main switch uliwasha?
Mimi. Nawasha sijawasha.
Kawashe bwana wewe. Kawashe.
Mbona siwaelewi?
Itakuwa huyu. Kamwangalizie kwanza. Anaweza hata main switch yenyewe asijue ilipo.
Mnanichanganya tu hapa, hata sielewi.
We Pang'ang'a.
Hey!
Bado hujaiona?
Nimeona ngo sijawasha kumbe.
Washa sasa.
Hapa.
Ai.
Baba vipi?
Nanga. Vipi baba?
Vipi baba?
Masaidi, achana na vishoka.
Unasema?
Achana na vishoka, ita TANESCO.
Mungu wangu, dawa gani tena?
Ai.
Mama. Na watu wengine kabisa mawili sana. Haina TANESCO.
Sasa Pang'ang'a, mimi niko tight sana. Niko tight mno mno mno.
Pole sana.
Na vimeo. Ujue mashine zote hizi nilikuwa nizirekebishe. Hadi zile ulizoziona pale nje. Zote nilikuwa nizirekebishe mimi. Na hizi za wizarani.
Hizi.
Hizi si wizarani hizi. Na tunapozidi kuwa wakubwa tunaanza kupokea kazi kubwa za serikali.
Kweli.
Kwa sababu mimi electronic kitambo sana. Mimi toka VETA, nadhani unanifahamu wewe.
Nakujua.
Tanzania wani VETA ni mimi. Sasa hivi vimeo vidogo vidogo itabidi wewe ukapambane navyo. Sio mimi. Mimi siwezi kukimbizana na vimeo kama hivi. Wewe ndio unatakiwa ukimbizane navyo. Umeona sasa? Kuna nini? Afu nimeona jina lako katika watu kutoka vitambulisho. Nimeona. Sasa itabidi hii kazi nimalizie ili kesho asubuhi niamke wizarani.
Kesho sema
Niamke wizarani kila kitu kiende sawa.
Kwa kuna kimeo unataka kunipe au vipi?
Unataka uende kuna kimeo fulani ukakipige ili mimi nimalizane na hizi kazi. Uende pale kwenye ofisi ya nani huyu jamaa bisho nani huyu ana pabu kubwa pale na klabu Bialo.
Oh no. Bialo mimi namjua, napajua hapa kwa Bialo.
Kwenye ofisi yake pale One Shot Club.
Kuna issue gani?
Pale bwana, pale kuna wasanii wanafanya show leo. Yaani atakuwepo Fami, nani huyu Aideni, Imojei, hadi Beni Melody hata mpaka Beni Melody. Sasa wewe pale unatakiwa uende ukafunge disco light.
Disco light.
Kwa sababu leo pale kuna show. Pale kuna show unatakiwa ukafunge disco light.
Mimi naweza hiyo issue. Sikungaunga mitaa ile yani ile ya disco ile mara nini na wakaka mitaa tofauti tofauti.
Ndio.
Mimi naweza, naunga fresh kabisa hapa. Sasa ndugu yangu, unajua hali yenyewe jinsi ilivyo rafiki yangu.
Ndio.
Ya kiuchumi. Mimi nimekuja hapo nimekuja kulenga. Tusema kama hivyo umeshanipa kimeo ndugu yangu nashukuru. Sema sasa kama nikienda kufanya kazi, wewe unaje nikifanya kazi nikimaliza kiposho cha kule tu mimi niondoke nacho nyumbani nifanye naona kupeleka watoto riski kwa sababu tayari hapa una dili hapa na nini, una mambo mengi kule nini. Niachie tu ile nini ndio na nyumbani au unasemaje kwa hicho?
Chukua.
Au vipi?
Chukua yote.
Mimi mwanangu baridi. Mimi nakubali sana ndugu
Yote kwa sababu advance ishakula. Wewe utaenda kufunga hizi
hizo.
disco light. Hizi ziko 30.
Sawa.
Ziko unaenda kufunga hizi.
30.
Zile za kuzunguka zile ziko 15. Disco light ground ziko 15. Sasa maelekezo yake. Zile taa mara nyingi zina njia ngapi?
Mbili.
Zina njia ngapi?
Mbili.
Ambayo waya zake kuna nyekundu na orange.
Ndio.
Nyekundu na
Orange.
umakini. Nyekundu inamaanisha hatari.
Danger.
Orange inamaanisha friendly, urafiki. Kwa hiyo hii haijawahi kuwa na umeme na haitakuwa na umeme, hainaga madhara. Hii nyekundu ina hatari na ndio yenye umeme.
Nisikilize. Hii nyekundu danger ndio ni hatari ambayo inaweza takaua waya huu. Hii hapa ni orange ni hatari lakini haiwezi kaua, lakini nayo ina umeme, sio kwamba haina umeme kabisa. Yaani ina umeme nayo inaumiza, hii ina umeme na inakuua. Sema kwamba hii haina umeme.
Pang'ang'a. Pang'ang'a. Nani fundi?
Wote mafundi.
Nini?
Ila fundi mkubwa.
Nani ana degree?
Wewe una degree.
Nani anatambulika VETA?
Wewe una
Umakini, nisikilize. Hii ndio ina umeme. Hii haiwezi kuwa na umeme kwa sababu ni friendly. Hii ni dangerous. Sasa utofauti wa hii na hii ni kwamba hii dangerous ikiconnect na friendly inakuwa dangerous friend, fake friend. Kwa hiyo huku ndo unasababisha umeme kwa sababu unatoka huku unaenda huku. Lakini hii ikiwa yenyewe single inakuwa neutral, haina umeme. Umakini, huku ndo kuna umeme. Hii hata
Vipi? Pole.
kafunge tu.
So unaelekeza? Afunge.
Ndio fundi.
Kwa namaliza kunielekeza, maelekezo.
Kafunge. Pang'ang'a. Wewe fundi mzuri sana, kafunge.
Kwa maelekezo hamna. Maelekezo basi.
Pang'ang'a kafunge, kafunge unavyojua. Yaani wewe Pang'ang'a. Pang'ang'a wewe unatakiwa uambatane na mimi. Wewe umeona vitu kama hivi inavyoenda hivi vinakuwa mambo yako sawa. Umeona hapo? 60,000 chapu imeingia. Mimi nakwambia achana kutembea na wale wajinga wajinga wale. Hii 60 haraka sana imeingia.
Mimi baba Nanga nakukubali sana huyo. Na ndio maana mimi nikiwa kati kwa nyuma yako. Yaani mimi naomba katika vimeo hivi vidogo vidogo hivi. Usiniache mdogo wako ili tupate wote riski. Kama mimi baadaye pia nikawa fundi mkubwa kama wewe. Umeona eh? Njoo mdogo wangu njoo.
Akili, akili.
Naona taa inawaka.
Ai, Mama Saidi tayari huko.
Mambo yameisha.
Huko tayari huko.
Sasa kazi nzuri sana.
Ndio.
Sasa na hapa fundi vipi hapa? Hawezi kuleta matatizo hapa?
Hapa chini. Hapa salama. Hapa salama. Yaani hapa salama, hakuna matatizo, hakuna mashaka, hakuna matata. Hapa. Unajua ningepitisha juu kungekuwa na shida. Kungekuwa na shida kubwa. Kwa sababu mti asili yake maji, tree water. Mti asili yake maji. Na ndio maana aliyepitisha juu mara ya kwanza ni kanjanja. Oh no. Vishoka. Sio watu wa electronic. Kwa sababu ukiona taa inapata shoti, balbu zinavunjika vunjika, zinakufa, maji. Maji, unyevunyevu. Lakini umeona umeme wa barabarani? Umekuta kuna mawaya mawaya? Haiwezi kukuta mawaya. Mimi ndo nafunga zile. Unapitisha umeme chini, underground. Underground, na ndio maana unaitwa underground electricity circuit. Umeme wa chini ya ardhi salama. Underground electricity circuit. Si umeona hata zile traffic light za barabarani? Mimi.
We.
Mimi ndo nafanya zile zinaongoza. Sasa tungeweka mawaya waya, tungechanganya. Zinapisha chini. Tunapitisha chini. Mimi nanawa tena.
Sawa, sasa. Hivi tulielewana shilingi ngapi?
Mama Saidi. Tumeelewana 60,000 jamani.
Mambo mengi tena.
60,000 tu tulikubaliana hapo. Kazime, kazime.
Fundi vipi tena?
Mama Saidi. Sio salama. Chini sio salama hapa.
We.
Hapa hatari. Hatari. Hapa sitembee mtu pekupeku mpaka pazimwe.
Nitafanyaje hapo tena?
Tutapitisha juu.
Oho, sasa mambo mengine jamani nyinyi.
Halo.
Hello.
Nimefika sasa hapa. Nilikuwa nataka maelekezo yako.
Hapo kuna chemba iko mbele hapo juu. Hapa ndo pana tatizo.
Mbele. Mbele kwa kutokea uani kule au mbele barazani?
Mbele ya nyumba barazani.
Nimeiona. Nimeiona.
Sasa hapo ndo kwenye tatizo kwenyewe. Kwa hiyo ukipanda juu hapo utaona hiyo muunganiko wa waya zote.
Oh, sawa. Haina shida. Haina shida. Sasa hapa huna ngazi?
Ngazi ipo wani.
Kule uani kuna ngazi. Sawa. Haina shida.
Switch iko nyuma kula nyumba huko.
Main switch?
Eh.
Ah, yani uko anamaanisha kwamba
Kuzima umeme.
haina shida. Ah, haina shida hivi vitu vya chap chap mpaka tena mambo ya kuzimazima kupanda juu si wapi huko. Ah, mambo yangu electronic kitambo sana.
Ah, sawa.
Eh, haina shida, haina mambo ya kuzimazima. Huo ufundi wa zamani huo. Watu waoga. Kitu cha dakika mbili hapo unataka mambo ya kuzima. Unazima nini? Imekaa vibaya. Haya. Imekaa vibaya.
No, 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 no.
Halo. Hivi ulisema switch iko wapi? Usiweke switch juu. Choo nishakiona. Bwana. Wewe kwani umenileta hapa mimi kufanya kitu gani? Sasa unajua kabisa kwamba bwana electronic anakuja hapa kufanya vitu vyake, alafu unakuja unashindwa kuelekeza watu hata wasafishe choo rafiki yangu. Harufu mbaya. Ah, sijapenda bwana. Sijapenda. Mimi humu siingii ndugu yangu. Kwa hela ile siingii. Mimi narudi. Unaongeza ngapi hapo? Kuna kazi mbili hapo, kuna kurekebisha na kuvumilia, zote hizo. 55 sio mbaya, sio mbaya. Ila we nisingefanya kwa 30 we. Se. Sawa. Sasa jamani, unajua kuna watu wengine wa ovyo kweli. Sasa wewe unakuja kulalamika wakati unaona kabisa pako wazi rafiki yangu. Wewe unaona pako wazi hapa? Hapa pakiwa wazi, mvua ikinyesha lazima hicho kitu tunachozungumzia kitokee. Ziba kwanza. Hebu subiri kwanza niangalie mimi ninachotakiwa kukifanya. Unakaa unalalamika tu, unakaa unalalamika. Wewe chuo kabisa unaona mabati hakuna. Afu unakaa unalalamika, unalalamika kitu gani? Mvua ikinyesha hapa lazima itaenda kusumbua kwenye waya. Zile waya zitakiwa zigusane na maji. Zikigusana na maji zinatengeneza kabisa muunganiko ambao utakuja kuleta msuguano mzito, utatokea mlipuko.
No, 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 no.
Hey, halo. Tengeneza bati hapa tuzuie mvua.
Jamani, wana kikundi, kama ilivyokuwa kawaida, kila Jumanne lazima tukutane. Lakini kwa hili swala la kukivunja leo haiwezekani, kwa sababu hapa kuna vitu havijakaa sawa. Kuna data hazijatimia. Kuna watu humu wanatoa leo, yani wanatoa nusu nusu tu kama mesha. Unatoa wiki hii umetoa hivi, mwezi unaokuja umetoa wiki mbili, yani haukamilishi na pang'ang'a. Yaani sijaelewa hii system imeanzaje mpaka imefikia hii hatua hapa.
Yaani nilijua. Yaani mimi nilijua tu ni kwenye hichi kikao kweli mimi nifike mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani kikao ni kisio kina zengwe. Mimi sijawahi hata siku moja, yaani kupitisha siku, wiki, sijui mwezi, hata siku moja. Siku zote mimi lazima nilete hela. Eti wewe umemesha mesha. Nachotaka hapa kivunjwe, kila mtu afe na chake. Shortcut.
Sasa tunavunjaje? Na humu bado tunaona kuna vitu havijakaa sawa. Eti katibu.
Hapa hakuna kuvunja. Hapa mwenyekiti, kuna watu wawili wakorofi.
Wafukuzwe. Wafukuzwe, wafukuzwe.
Hapa kuna Nanga na mimi.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio, hamtoi hela.
Wani?
Hawatoi hela.
We! Mimi?
Nani mwingine?
Jamani, mke wangu kuna sehemu anadaiwa? Kuna sehemu mke wangu ana wewe, hela nakupa unapeleka wapi?
Naleta kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo mke wangu adaiwi, nadaiwa mimi. Mwenyekiti.
Wewe una wazimu wewe.
Mwenyekiti.
Una wazimu na kuuliza?
Nanga, nisikilize. Humu ndo tunaweka taratibu zetu zote. Kila mtu hapa data zake zote ziko hapa.
Ndio.
Ina maana hao watu wote watoe, wewe usingizie wewe peke yako na huyo mwenzio.
Ah, mwenyekiti na mweka hazina mnataka kuleta ufujaji. Kwa hiyo data zangu mimi ndo hakuna, data za mke wangu zipo. Huyu mke wangu huyu. Mwenyekiti huyu mke wangu sipagae na rangi.
Sikiliza sasa. Kila kitu kipo hapa. Sawa. Tunawasha, tunaangalia.
Washa. Washa.
Washa. Kidude akiongopi. Kama tunatoa hela tunajulikana, inaandikwa asiyetoa hela inajulikana. Wewe Nanga na mwenzako maisha yake hamjatoa hela, ndio maana hapa kuna utata. Hata inawezekana kidogo kivunjwe lakini hamjatoa hela. Ama watu kama mtatoa hela ndio nini kivunjwe.
Mimi nachokiona. Yaani hiyo search hapo, andika topomesha, inaleta yenyewe mtiririko. Yaani data zote zinakuja kama mimi natoa ama sitoi. Shortcut.
Washa.
Washa.
Sawa, mimi nawasha hapo.
Washa. Kila jambo liko humu. Angalia, utajua nani asiotoa na nani aliyetoa. Tusiotane ujinga ujinga.
Imezima. Oh no. Haina umeme. Imezima.
Alipanga huyo. Yaani alijua kinaenda kutokea kitu gani. Kwa hiyo alishajipanga na mashambulizi yake, umeona?
Sawa, haina shida, weka chaji. Chaji sio? Weka chaji.
Shida sio chaji, nimekuja na adapter, nimesahau waya wa umeme. Waya wa moto sina hapo.
Kama vitu vinakuwa vyeusi vyeusi. Okay, wote hao. Wote hao mwenyekiti wanajua. Wanajua. Wanajua professional yangu electronic kitambo. Uongo mke wangu? Anafahamu. Mke wangu anafahamu. Pang'ang'a.
Oya.
Leta kebo. Vuta kebo. Hawawezi wakakosa kebo. Vuta kebo. Ipo? Lete.
Yeah.
Swala dogo tu limeisha. Yaani hivi vitu vidogo sana. Hii itafahamika. Yeah. Haya hapa hakuna kitu kitakachoshindikana. Uko wapi? Chomeka. Chomeka. Itafahamika kabisa kabisa. Yaani tukae hapa sisi kisa chaji? Oh no! Hatuwezi sisi tukakaa hapa tukafeli eti kwa sababu ya chaji. Vitu vyangu hivi, haya mambo ya elektroniki haya sio vitu vya kutaipu taipu. Pang'ang'a. Chomeka huko. We vipi? Fata skills.
Fata skills, shika. Hiyo itaeleweka tu kwa sababu haiwezekani. Kila kitu kiko sawa. Endelea.
Tayari shazima.
Endelea na sawa.
Tutengeneze.
Yeah. Se?
Karibu.
Huyu atakuja kuunguza ijengo hili. Tatizo. Tatizo kubwa.
Aha, fundi sasa. Hapo unaonaje hapo?
Bwana. Hapa tatizo kubwa.
Ha?
Tatizo kubwa. Moja, pako wazi. Pili, bomba. Unajua bomba ziko uchi.
Bomba ziko nje.
Bomba ziko nje hizi. Kitaalamu.
Ndio.
Bomba zinatakiwa zichimbiwe. Kitaalamu bomba zinachimbiwa. Bomba wameacha uchi.
Sasa shida kwa hiyo iko kwenye bomba kivipi yani?
Hapa pako wazi, bomba ziko uchi, maji. Maji yanafuata mkondo.
Sawa.
Na ukiangalia hizi bomba, si unajua bomba la maji. Kwa maji lazima atafuata bomba lake. Ay. Si watu wengine akili hawana. Maji. Humu maji. Yaani hapa zoezi la kwanza ni la kutoa maji.
Sasa hapo unafanyaje?
Hiyo kitaalamu. Unajua sisi watu wenye professional zetu electronic kitambo sana. Hii kitaalamu nitafanya jambo langu kitaalamu.
Kwa hiyo unasema huyu bwana afanye mambo ya promotion, muziki utafanyika.
Sambaza tiketi, we kama katisha, weka vituo vyote tiketi.
Oh no.
Na kama kuzunguka na hiyo PA zunguka, show tunafanya, show inafanyika.
Fanya kazi yako basi.
Ita wasanii. Oh no. Bwana naye mpumbavu huyu. Unajua mafundi wa kuungaunga hawa.
Labda mimi nitaka niulize ndugu yangu. Una uhakika leo hii kweli unaweza kulikamilisha kila kitu kikakaa sawa na kweli leo tukafanya kweli show?
Ili swala lichukua hata dakika 15. Very chap, very simple. Chap chap. Wewe vituo vyote sambaza tiketi, katisha, endelea kuzunguka na PA. Swala limeisha hili. Hili limeisha. Hii mimi natakiwa nifanye jambo langu hapa chap ili swala liishe.
Basi sawa fundi, sisi naona tukuache.
Ndio.
Wewe uendelee na kazi yako hapa.
Haina shida meneja. Na huku vipi?
Huko hamna shida.
Huku pako sawa eh?
Huko hamna.
Naona pamekaa ki VIP. Haina shida. Dakika 0. Ita, fanya promotion. Zunguka na gari, zunguka na gari. Ay.
Mimi labda mimi upande wangu bwana meneja. Yaani Tusifeli, yani tujitahidi, yani piga ua, fanya kila kinachowezekana. Yani kila kitu kikae sawa. Sawa. Kwa sababu katika kitu ambacho mimi sitaki kijirudie kile cha mwaka jana, si mwaka juzi.
Jana ni kweli.
Yani leo hii yani fanya kila kinachowezekana. Bia ziwepo za kutosha, soda ziwepo za kutosha. Yani vile vitu vya ajabu ajabu nini, yani mbwembwe mbwembwe. Si unajua kwenye sikukuu.
Mimi nikutoe wasiwasi kwenye swala zima la vinywaji, nimejiandaa mwaka huu, nimejiandaa sana kama hivi ninavyofanya kwa ukubwa. Nataka hichi kitu kiwe kwa ukubwa sana. Ndio maana mimi nataka ujitahidi na wewe promotion iwe kubwa, watu wajae.
Kwenye swala hilo mimi sinaga mbambamba kwa sababu yani maposta zijisulie kwa unaona yalikuwa 5,000, mimi wapo watoto naambiwa wale watoto wenyewe basi unapata hela kubwa. Yani ukimpa mtu shilingi 5,000 si shilingi 2,000, niwaambia kuta zote za mtaa wote huko kote huko, sijui sio Kisemvule, sijui wapi, sijui yani kote watu wanafanya kazi ya kupiga stika. Nataka show iwe babu kubwa.
Hiyo vizuri. Yaani mimi nataka tujitahidi tufanye hichi kitu kiwe kwa ukubwa sana.
Ya, kwa sababu sasa hivi unajua ukija kuzingatia sasa hivi kuna ushindani.
Fundi. Imekuwaje fundi?
Ailisha show.
Ha?
Ailisha show.
Imekuwaje?
Cancel show. Cancel.
Yaani mimi nimepiga simu, yani nimewajulisha kila watu, yani kama leo ni tukio.
Wewe mtu wa promotion eh? Cancel show hapa tutakuja kuua watu. Bomba zichimbiwe hizo.